Sheria ya Kenya saa hii imekuwa very unfair to married women. If you guys mumefuatilia whatever it's happening online. And it's so sad kuona that women wana celebrate downfall ya another women. Of course I know wanawake tunakuanga enemies of each other. Tony Ndiema amefariki juzi. And to another woman who knows kabisa Tony Ndiema was married, Tony Ndiema hako na family, Tony Ndiema hako na msichana mkubwa sana. To that woman it's very okay kupost video zake na Tony Ndiema, kupost mtoto wamezaa na Tony Ndiema, kupost. Yani this woman is like celebrating. And hii inaniweka worry sana kwa roho yangu, you guys, because to married women somehow stress inafaa itushike. Imagine if a side chick can celebrate kifo ya mume wako because ata inherit something from what you worked for, from what you and your husband worked for. Then nini kitafanya ama nini kitakosa kufanya huyo side chick asimalize mume wako? Nimekuwa nikiangalia whatever it's happening online about Tony Ndiema's baby mamas, ma side chicks, and walai nimekuwa more worried. Kwani nyinyi watu ma side chick mulimaliza Tony Ndiema ndo at least mupiganie what he was working for with his wife, ama what happened? Because the way you guys mna celebrate kifo ya Tony Ndiema, it's like nyinyi ndo mlimumaliza. Labda people are busy accusing cult, but mababy mama, ma side chick, you know mmemaliza Tony Ndiema. And I feel like the law of Kenya, maybe I don't, I'm not the one, I'm the one mwenye sielewi the law ama whatever it's happening online. Probably watu wanaongelea hizi story wanatumislead kwa online, but nikiongelea on what's happening online right now, Ati wewe unaweza work na mzee wako, mutafute mali kabisa, na mzee wako ajiamushe moja kwa moja aende atafute side chick. Okay? Na huyo side chick abebe mimba. You know, some women think that nikimzalia, I'm going to use this child as a magnet for him to stick in my life and all that. For example, huyo girl, huyo side chick apate mtoto. Imagine huyo bwana akikufa mtagawana mali. In fact, the wealth will be equal, equal. Bibi, wewe mwenye uko na makaratasi na side chick mwenye hata hana makaratasi. And hii ita increase sana mabwana zetu kuuliwa. Ita increase sana mabwana za watu kumalizwa. Because imagine a side chick having a wealthy man, uko na bwanako ni tajiri. Bwana ni tajiri na yani side chick ukuwe na bwana wa mtu ambaye ni tajiri. Si utabeba mimba umzalie alafu tena umalize ndo uinherit ama upate part of shares from property zake. Kwa nini in Kenya yani kuna support yangu atu usherati? Hii ukimwi itawahi isha lini in Kenya? When will ukimwi ever end? Why? In Kenya naonanga ni kama like usherati imesifiwa sana more than anything else. A woman celebrating because mwanaume amekufa. You are not his, wewe ni side chick. Why are you celebrating? Kwa nini unatupostia picha zako? Why? Why? Because itafika mahali traditions zianze kuovercome hizi. I wish traditions za kitambo zinaweza rudiwa ambapo a tradition can overcome mambo na sheria na government rulings and all that. Kwa nini wanawake wanasherehekea hivi kifo ya Tony Ndiema? Why? Kwa nini Tony Ndiema time alikuwa hai ungejitokeza uende kwa mke wake umwambie you know what, huyu mtoto ni wa bwanako, you know this. Kwa nini ungejitokeza? Why are you talking sasa hivi venye Tony Ndiema amefariki? Where were you? Hukujua ako na mume? Hukujua Tony Ndiema ako na bibi? Sikia hata nikisema mume. Hukujua ako na family? Do you know the amount of trauma utaweka watoto wa Tony Ndiema By kutokea kwa mitandao kuanza kuonyesha picha zako na Tony Ndiema, kuonyesha venye mulikuwa mnapati akiwa na bibi. Do you know the amount of trauma utaenda kuweka hata si mke, watoto wake? Do you even have any idea? Mi siwafichi guys, itafika mahali wanawake tuanze kuchukulia sheria mikononi because no. Mimi naye hauta traumatize watoto wangu nikiona, nitakutafuta tutandikane, tutandikane, nikupumzishe, like mwenye atachoka achoke. Because you as a woman ukiamuka hivi uamue kupost ati oh, nitaanza kupost my sweet memories na bwana ya mtu, kuna watoto mahali watakuwa traumatized. Oh, kumbe daddy alikuwa hivi, baba alikuwa hivi, kumbe this is what daddy was doing, kumbe unaharibu hata CV ya mtu bwana. Some moments are meant to stay secret and secret forever. If wakati ulikuwa unaenjoy na Tony Ndiema ilikuwa kisirisiri, bwana, hata sahii amekufa, kaa kisirisiri, matunda ya hiyo mapenzi yenu ya kisirisiri ibaki kisirisiri. You should not be talking. You should not be showing us what you build, because you build nothing apart from kumuzalia. Tukuwe na utu. You are hurting another woman ambaye amepoteza mume. We kama side chick, you still have a chance to go on and move, to go and move on with another person. But kuna this woman, the wife of Tony Ndiema, amekuwa widow, amepoteza mume na ako na watoto na she was married, and it's so hard to replace ama to it's, in fact haezi replace Tony Ndiema. So bwana Wanjaluo, wanawake, hebu kuweni mindful of what you are posting. Kuweni mindful bwana. Mtu anakufa unaanza si hata enda kupea family pole, jifanya hata wewe haukuwa side chick, jifanya hata hujamzalia, like kuwa na utu, enda tupea family pole. Wacha mambo na kutupostia kwa mitandao ati oh, I was this the other woman. And I feel nowadays marriages, sheria za Kenya zinafanya marriage ikue like useless. I don't know. Yeah, sheria zinafanya marriage ikae ni kama ni useless thing kabisa. Because what do you mean ati side chick anaweza kuja kuinherit what she did not even contribute? Sasa hapo test ya marriage si imepotea kabisa. Yote tisa, wamama mulizalia Tony Ndiema, kaeni kwa heshima, kueni na heshima, kaeni kwa kutulia. Kaeni kwa kutulia. Hata hapa naona Anyuola inafaa kuingililia bwana, because wote ni kama Wajaluo wenye wamezalia, not like wote, wote ni Wajaluo wenye wamezalia Tony Ndiema. Nyinyi tu Anyuola inafaa iingililie ideal na nyinyi visawasawa. Kuzalia bwana ya mtu cannot be an achievement, can never be an achievement bwana. Kulala na bwana ya mtu chini ya maji cannot be an achievement. Na kabisa you know that person ameoleka, huyu ndiye mke wake, cannot be an achievement na si kitu ya kusifiwa. So sijui mnapost kwa mitandao mnataka tuwapigie makofi juu mulikuwa mnalala na Tony Ndiema kisirisiri akiwa na mke, ama mnataka aje? Ama sijui tuwachangie mununulie bibi yake rat ama mnataka aje? Ai bwana, acheni kukuwa useless.